Tunakuwa na mazungumzo na vikao vya ujirani mwema kwa ajili ya masuala ya biashara na kuweka mikakati, kwa sababu biashara ina lazima ifanyike, lakini lazima tuangalie usalama wa nchi, tuangalie sheria na taratibu zinafuatwa. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati, tusifanye tu biashara kiholela. Hilo lipo na huwa tunafanya vikao mbalimbali. Na hata mwaka huu mwezi wa 5 kutakuwa na mkutano mkubwa ambao utashirikisha nchi zote jirani, ambapo tutaongea masuala ya biashara na kuwekeana mikakati, kuangalia changamoto na kutengeneza fursa nzuri kwa ajili ya wananchi. Kwa sababu lengo letu pia ni kuhakikisha kwamba pale ambapo usalama tayari tumeshajihakikishia kwamba tunao usalama wa raia, usalama wa nchi na mipaka yetu, basi ni fursa sasa kufungua milango kwa ajili ya wananchi kuweza kufanya biashara, sisi kupata mapato kupitia biashara hizo wanazofanya, lakini pia wananchi kuweza kunufaika kwa njia hiyo. Kwa hiyo hilo lipo na tunazungumza pale ambapo kuna shida, huwa tunakaa pamoja. Kuna ubalozi mdogo hapa, kwa mfano wa Burundi tunakaa nao, kuna ambao representatives wa nchi hizo, tunaambia jambo hili liko hivi, hebu tuliweke sawa. Kwa hiyo kwa kweli tunakwenda vizuri, hakuja tokea tatizo lolote katika hizi biashara. Tunataka tu tuendelee kukuza, tukusanye mapato, tuvushe bidhaa, tupate bidhaa, tupate masoko. Kwa mfano sisi Uvinza tuna swala la chumvi. Si umesikia ukisikia chumvi Uvinza?
Chumvi Uvinza. Kuanzia miaka 92 shuleni kulikuwa kuna swali hilo, chumvi Uvinza.
Sisi tunajidai na hilo kwa sababu ni shughuli ambayo inafanywa na wananchi wengi na pia tunavusha mpaka katika nchi jirani. Kwa hiyo tuna chumvi, tuna ng'ombe tunavusha, tuna miogo tunavusha, wanakuja wananunua na kadhalika. Kwa hiyo kuna biashara kubwa, na kwa upande wa Uvinza kuna hizo biashara ambazo zinafanyika na masuala na mazao pia tunafanya biashara hizo. Kwa hiyo tunatoa ruksa, tunawapa tu tunawapa mwongozo, sheria, taratibu zinakuaje. Basi watu wanakuwa comfortable, wanafanya biashara na maisha yanakuwa mazuri. Unajua Watanzania tunatamani kila mwananchi awe na maisha yake mazuri, aweze kuendesha maisha yake vizuri, na pia nchi tuweze kuongeza maendeleo katika sekta mbalimbali.
Uchumi wa wananchi wa Uvinza na Kigoma kwa sehemu kubwa ni kilimo na kwa wachache ni wafugaji. Kuna namna ambavyo sasa kama mkuu wa wilaya, rais wa wilaya, umeweza kuona fursa za kiuwekezaji kwa wakulima hao kwamba sasa wanaweza wakatumia ikawa kilimo biashara, ikawa ufugaji biashara, kwa sasa wakaona namna gani waweze kujikwamua.
Kwa upande wa Uvinza ni kweli shughuli kubwa ni kilimo. Shughuli kubwa ni kilimo, lakini pia swala la ufugaji linakuwa juu, lakini sasa tunaelekea pia upande wa biashara zingine, viwanda na kadhalika. Na kwa upande wa kilimo tumeendelea kutoa kwanza elimu kwa wananchi wetu ili waweze kuwa na kilimo bora chenye manufaa. Walime sehemu ndogo lakini wavune zaidi. Sio unalima sehemu kubwa unavuna gunia moja au mbili. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu na maafisa ugani wako katika maeneo yote wanafanya hizo shughuli. Lakini pia tunafanya vikao mara kwa mara kwa wakulima na hao maafisa ugani kuweza kuelimisha. Na lingine ambalo tumeendelea kuhamasisha ni swala la usambazaji wa mbolea, na tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa serikali yake. Wameendelea kuona wananchi wakulima, wameweka ruzuku katika swala la mbolea, na mbolea inasambaza, kuna mbolea ya kulimia, kuna ya kukuzia na kadhalika. Kwa hiyo na sisi hata wiki mbili zilizopita tulikaa na wale wasambazaji tukawaelekeza jinsi ambavyo tunatakiwa wafikishe mbolea kwa wakati. Kwa hiyo kwa upande wa kilimo tumeendelea kuhamasisha, lakini pia kuna wengine wakulima wakubwa na wawekezaji wamekuja kwa taratibu, wameomba maeneo na tumewapa, kwa mfano kilimo cha pamba, lakini pia michikichi. Kuna wawekezaji wakubwa ambao mwaka jana tuliweza kuwakaribisha. Tulisema hatuwezi kuiacha tu ardhi ikae hivi.
Sio sehemu ya maliasili ya hifadhi, lakini ni sehemu ambayo ni ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo, na tumewapa ili waweze kulima mpunga na kadhalika. Kuna mto Malagarasi unatumika sana kwa ajili ya umwagiliaji na mpunga mwingi unapatikana katika eneo hilo la kuzunguka huo mto Malagarasi. Kwa hiyo kuna kilimo cha umwagiliaji, kuna kilimo cha kisasa ambacho tumeendelea kuwapa elimu wananchi wetu, lakini kuna wawekezaji wakubwa. Utashangaa mwakani tukiwapa data itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tu tumefanya vizuri. Kwa upande wa pamba tumeweza kukusanya kama milioni 106 milioni kama nani revenue kutoka kwenye pamba. Ukiacha kwenye tumbaku karibu milioni 900. Sasa tukifanya hivyo na wawekezaji nao wanawekeza na watu wanapata shughuli za kufanya, wanaajiriwa kule. Lakini pia mwaka huu tutakuwa na kiwanda cha pamba pale. Kwa hiyo tutakusanya pamba, tutachakata hapa hapa. Na mwekezaji tumeshamweka vizuri, ndio tunajenga kiwanda kikubwa tu. Kuna kampuni moja inaitwa NGS, tunajenga kiwanda kikubwa. Na siku moja tutaenda kutembelea ili muone, ili muweze kusemea. Hiyo ni mikakati ambayo sisi tumefanya, na kupitia hapo tunaweza tukazalisha zaidi, tukapata mapato zaidi kwa upande wa kilimo. Na kupitia pia masuala hayo tunatengeneza program ya kutoa elimu maalum ya kuwa modo wale ambao wanafanya vizuri, ili kuwe na shamba darasa katika maeneo mbalimbali. Ile shamba darasa ndio linatembelewa, lakini kuna ushindani mwaka huu, watakaofanya vizuri kuna zawadi maalum zinatolewa. Tunaamini kwamba hata kuna mshindi anaweza akapata trekta kama ni mkulima mzuri. Kwa hiyo tunahamasisha sana kwa upande wa kilimo kwa Uvinza yetu ili tuweze kufanya vizuri. Hali kadhalika upande wa mifugo. Upande wa mifugo kunakuwa na changamoto kidogo kwa sababu wafugaji nao kuwekwa sehemu moja hawapendi. Wanataka kuzunguka huko kwenye vijiji, alafu kunakuwa na mgogoro kati ya wakulima na wafugaji. Lakini ni hivi karibuni tu tumeweza kutenga vitalu kwa vitalu vya halmashauri ili wafugaji wakae mle. Narco pia tumetengeneza mazingira mifugo ikae kule. Kwa hiyo wafugaji tuwatengenezee mazingira mazuri, lakini tuje tuwape elimu, wawe na majosho, baadaye tuwe na process ya maziwa, kwa sababu sasa hivi kule porini hawana hata pa kuuza maziwa. Mtu ana ng'ombe 1000 hana pa kuhifadhi maziwa, kwa sababu hawezi kutoa dumu 50 kutoka kule kijijini mpaka afikishe mjini, maziwa yanakuwa yameshaharibika. Kwa hiyo tunatoa rai pia kwa wawekezaji wa uchakataji wa masuala ya nyama na maziwa, waje huku kwetu, fursa zipo, ili sasa tuone hata faida ya ule ufugaji ambao tunaufanya. Usije ukawa kiholela, una ng'ombe 1000 lakini huna nyumba hata ya kuishi, unaishi porini, mnaanza kukimbizana, mnaanza kugombana. Hapana, tunaweka mikakati mizuri, japokuwa kuna ugumu wakati mwingine mtu kubadilisha tabia, kumwambia uza ng'ombe anaona shida, kumwambia afuge eneo dogo lakini kuwe na mkakati wa kupanda labda majani ya kisasa, utunzaji wa kisasa, lakini tunatoa elimu hiyo. Kuna wakati mnafika mahali kati ya viongozi na wananchi mnagombana kwa sababu hawajui nia njema ulio nayo kiongozi. Wanaona kama, yani mfugaji anaona kama vile unamuonea, kwa sababu utajiri wake ni ng'ombe, hata asipovaa nguo avae kiraka anaona ni sawa. Lakini mimi ambaye na maono marefu makubwa, ambaye nimewekwa kwa ajili ya serikali, natamani huyo mtu awe na mifugo ya kiasi, awe na nyumba nzuri, watoto wake wasome, naye aishi maisha, kwa sababu kuna kutafuta maisha, kuna kuishi. Sasa wenzetu wanatafuta maisha mwanzo hadi mwisho, lakini tunahitaji pia kuishi. Kwa hiyo hiyo elimu inatakiwa tutoe sisi kama viongozi ili wananchi wafurahie pia maisha. Ndio.
Sasa umezungumza aina mbalimbali za shughuli za kilimo ambazo hasa mmewaza na kufanya iwe kilimo biashara. Kwanza hongereni kwa sababu mnatumia sawasawa fursa ya ukubwa wa ardhi inayopatikana Uvinza. Tumbaku tunajua moja ya changamoto yake ni katika mazingira. Hili huwa mnalisimamia vipi sasa ili endelee kuwa kilimo biashara lakini pia mazingira yaendelee kuwa salama?
Ya, kilimo cha tumbaku kina madhara yake. Jambo lolote pia lina madhara. Kila jambo lina madhara, lakini linategemea na ukubwa. Na tumeendelea kuelimisha, na kuna Kuna maneno fulani ambayo yanasemwa. Kwa hiyo kama mtu anavyokuambia nani sigara ni nini, ni hatari kwa
Kwa afya yako.
Kwa afya yako.
hatari kwa afya yako, lakini wanaendelea kuuza, si ndio? Na tunakusanya kodi pia. Lakini lazima tufuate zile taratibu, masharti yale yanayotakiwa na kadhalika. Kwa hiyo watu wataalamu tumewaambia wazingatie hayo wakati wa kilimo hicho, maeneo na kadhalika. Sisi ni viongozi tunaongoza, lakini kuna wataalamu ambao kila sekta wanajua jambo gani lina madhara, lifanyweje ili kupunguza madhara au kuondoa kabisa. Kwa hiyo tunatumia wataalamu, lakini pia yale masharti ya kimataifa lazima tufate kama Watanzania kwa ajili ya afya ya Watanzania pia. Kwa hiyo yote tuna accommodate. Yeah.
Na kilimo cha mchikichi unakiona wapi wilayani Uvinza ambalo limekuwa zao la kimkakati hapa Kigoma?
Kilimo cha mchikichi kwa Uvinza, watu wana mashamba binafsi. Lakini pia tuna mashamba ya mfano. Maeneo ya Lugufu, sijajua kama unataka eneo.
Yaani mkakati kwamba sasa namna ambavyo unatamani kuwaona wananchi wanajitokeza, wanashiriki, wanalima na labda namna ambavyo umekwisha kuona kwamba watu kweli wamepokea katika mapokeo chanya, kwa sababu Uvinza licha ya kilimo cha mchikichi, lakini pia nina taarifa kwamba mnalima korosho tena pia.
Yeah. Swala la kilimo cha mchikichi, kwanza tulianza kuhamasishwa, pamoja na kwamba kwa asili mkoa wa Kigoma ndio ulikuwa unalima siku zote, tunasikia tu kwamba mawese Kigoma, tulikuwa tunasikia hivyo. La wakati ule miaka ya nyuma walikuwa wanalima kilimo kile cha kiasili tu, lakini sasa hivi kumekuwa na aina mbalimbali za mbegu nzuri ambazo kila baada ya miaka mitatu tunaanza kuvuna. Na kwanza tumetoa elimu. Baada ya elimu tumetayarisha miche. Miche imetayarishwa kupitia maafisa kilimo wa wilaya na kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata miche. Lakini pia upande wa JKT, jeshi, katika vile vituo vyao vya jeshi vya JKT pia wamehamasishwa na wameweza kutayarisha miche kwa ajili ya aidha kuuza kwa bei ndogo sana, lakini pia kugawa kwa ajili ya wananchi. Lakini la tatu sasa, baada ya kutayarisha kutoa elimu, kutayarisha miche, sasa ni maeneo ya kilimo. Maeneo ya kilimo pia yameendelea kubainishwa kama ambavyo nilikwambia wakati wa Mwenge tulionyesha eneo kubwa la hekta 800 kwa ajili ya kilimo hicho kama sample. Lakini tumewagaia watu mbalimbali binafsi maeneo kwa ajili ya kulima hilo zao la mchikichi. Lakini pia viongozi tumeambizana na kuwekeana mikakati kwamba lazima kila mtu awe na shamba kwa ajili ya mchikichi, ili naye asiwe anaongelea tu. Ni pamoja na mimi na wewe, hata wewe mtangazaji pia inabidi uje uchukue shamba, usije ukaongelea tu bila wewe kupractice. Kwa hiyo haya yote tumeyafanya sisi, na ndio sababu tunasema hilo zao ni zao ambalo ni la kimkakati, na tumeendelea kuhamasisha wananchi, tumeendelea kutoa elimu jinsi ya kukinga nini tuseme moto, jinsi ya kupalilia, jinsi ya kuweka mbolea na kadhalika. Kwa hiyo mimi naona kwa macho ya ndani naona kwamba Uvinza inafanya vizuri sana, inafanya vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na msikilizaji unayetufuatilia hivi sasa, muda wetu unakimbia, lakini natamani kuuliza kuhusu mradi wa kule Kazuramimba. Nakumbuka mwanzoni Waziri Aweso alifika kutembelea mradi kuona namna unavyoendelea. Sasa tunahitaji kufahamu kama hivi sasa tayari mabomba yanatoa maji.
Ya, nashukuru mabomba yanatoa maji. Mabomba yanatoa maji na tayari tumeunga. Kulikuwa na shida ya swala la umeme kwa ajili ya kusukuma maji kwa mashine, tumeendelea, lakini inaelekea na inaonekana kwamba lile tenki wakati wa setting kuna shida. Kuna shida mpaka sasa hivi na mimi nimefuatilia. Kwa hiyo mimi nitoe tu mwito kwa watu wenzetu wa Enabel waweze kukamilisha sasa kuhakikisha je lile lile la kuhifadhi maji, lile tenki lile la kuhifadhi maji.
Ndio.
Je, tunarekebisha au tunalishusha tuseti upya? Maana lazima tuelezane ukweli. Hakuna sababu ya kufichana. Lile tenki likishafika Kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yaani kuna 1, 2, 3, 4. Kuna hatua ya kwanza maji yanajaa level fulani. Hatua ya pili maji yanajaa. Ikifika hatua ya tatu maji yanaanza kuvuja. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubaliana na kupokea mradi huo kama hatujaweza kupata solution ile ya hilo tanki. Aidha setting, kwa sababu mimi sio mtaalamu.
Ndio.
Mimi ninachotaka hatimaye nione maji yamejaa, hatimaye nione wananchi wangu wanapata maji. Lakini sio nione tu wanapata maji lakini anafika level fulani. Sasa kuna haja gani ya kutengeneza tenki kubwa lakini haliwezi kujaza maji? Linajaza robo tu. Kwa hiyo kuna shida, nitoe wito kwa wataalamu. Hebu waende tena wajadiliane hili jambo tuna solve vipi? Kwa sababu sasa hivi shida hakuna sana, kwa sababu kuna mvua pia na kadhalika, lakini kipindi cha ukame na wakati wanapiga mahesabu ya ujazo wa lile tenki wameangalia idadi ya watu ambao walikuwa kama 69,000 wa Kazuramimba na sasa hivi wameshaongezeka.
Ongezeka.
Sasa tukiwa tuna tenki kubwa lakini tuna ujazo tu wa robo tenki, ndio malengo yetu? Kwa kweli mtangazaji, bado malengo hatujafikia. Kwa hiyo natamani tufikie malengo. Kama lile tenki limeshindikana, tujue aliyeliseti ni nani au shida ilikuwa wapi kitaalamu. Kwa hiyo wakae wataalamu watuambie. Sisi tunaongoza, tunataka wananchi wapate maji, hatujui maji, mambo ya kuvuja, mambo ya setting, sisi tunachotaka ni maji. Kwa hiyo kuna changamoto ya hilo tenki hatujaweza kupatia ufumbuzi, na tunaamini kwa sababu wataalamu wapo, mainjinia wapo, wasomi wapo, watatupa solution na siku tukiwa tumefanikiwa tutakuja kuwaambia sasa hatua tuliyofikia. Asante.
Labda kuna changamoto ya kituo cha Ilagala kivuko feri ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwamba inazima mara kwa mara. Mheshimiwa, una taarifa hiyo?
Ya taarifa ya kivuko tunayo, hata serikali inaijua, na ndio sababu kuna mpango wa kutengeneza barabara. Kwa hiyo hatimaye baadaye kivuko kitakuwepo, kwa sababu lengo letu sisi ni kurahisisha maisha zaidi. Kwa mfano, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kwenda kuvuna madini, yani uchimbaji wa madini. Lakini kivuko kile hakiwezi kustahimili kwa sababu ina ujazo fulani na kuna madini maeneo fulani huko tunatakiwa kuvusha, lakini huwezi ukavusha kutokana na kile kivuko. Kwa hiyo kwa manufaa ya wananchi, kwa manufaa ya nchi, kwa mali zilizoko kule, kile kivuko mpaka sasa hivi bado hakijatosha. Kilikuwa ni kidogo kwa ajili ya wananchi tu kipindi hicho. Lakini sasa hivi maisha yanavyokwenda na fursa zinavyoongezeka inashindikana na ni kile kivuko hakitoshelezi. Na hata tulikuwa na mgogoro fulani wakati wa usambazaji wa mbolea kwamba gari kubwa haliwezi kuvushwa na hicho kivuko. Kwa hiyo imebidi kwamba mbolea inafikia Ilagala, alafu watu wanapakua kidogo kidogo. Sasa ile inapoteza muda, lakini pia inakuwa ni gharama zaidi. Lakini ni tukiwa na kivuko imara ambacho kinaweza kuhimili mahitaji ya ng'ambo ya mto, basi hata wale wenzetu wananchi wa kule watanufaika zaidi na watarahisisha maisha yao.
Ndio, tukamilishe na hili. Mwaka jana ulifanya Uvinza tour ya kuhamasisha utalii. Mkakati ni upi kuhakikisha kwamba unaendelea kuhamasisha watu wengi kutembelea Uvinza?
Huu ni mwaka mpya 2024, lakini pia tutakuwa na vitu vizuri. Utalii sijaacha, na nilihamasisha, niliwezesha, lakini hatimaye tukafanya Uvinza Tour. Na mwaka huu tena katika mikakati na mipango yangu kutakuwa pia na swala la tour kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha wananchi, kuhamasisha jamii, kuhamasisha Watanzania, lakini pia kuhamasisha na wageni kutoka nje. Mwaka jana hata ukipata data, watu wa mahali walishukuru sana, wakasema yani watu wa kutembea katika maeneo hayo waliongezeka sana. Kwa hiyo na mwaka huu pia tunaweka mipango kwa ajili ya upande wa utalii. Sio lazima tuje na njia hiyo hiyo moja, tunaweza tukaja na approach nyingine. Yani tunataka vitu ambavyo ni surprise sometimes. Kwa hiyo mjiandae, muwe tayari, tutawakaribisha, maana mwaka jana kama tuliwasahau, ila siku hizi kwa sababu mnanipigia pigia simu, naamini mtakuwa kwenye orodha yangu.
Ndio, nini unachowaambia wananchi wanaotusikiliza wakiwemo pia na wa Uvinza ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Wananchi wa Uvinza, kwanza niendelee kuwapongeza kwa kuvuka mwaka kwa wale waliovuka, lakini pia niendelee kuwapa pole kwa changamoto ya hali ya hewa. Kumekuwa na mafuriko, Katika maeneo mbalimbali kuna baadhi ya nyumba zilibomolewa, lakini pia kulitokea vifo katika maeneo. Kwa hiyo ni kuambia wana Uvinza tuwe tayari kwa ajili ya kuwa katika maeneo ambayo ni salama zaidi, kwa sababu mvua zinaendelea. Kwa watu wa hali ya hewa wametuambia kwamba mvua zitaendelea mpaka mwezi wa 4. Sisi tunasikiliza hayo. Kwa hiyo wawe na tahadhari kipindi cha mvua kubwa, wasiendeshe magari, watoto wasiende kwenye maeneo yenye mafuriko. Lakini pia wahakikishe kwamba hata nyumba zao wanapojenga wajenge katika maeneo ambayo sio ya bondeni ili kuepuka hilo tatizo. Lakini lingine ni kuendelea kuambia tuchape kazi, tuchape kazi, fursa tunazo kwa sisi wana Uvinza, hasa fursa za kilimo. Hebu tujikite zaidi kwenye kilimo na kilimo kile cha kisasa kulingana na wenzetu watu wa wataalamu wanavyotuelekeza, wanavyotuasa, ili tuweze kuvuna zaidi, tulime zaidi na kuvuna zaidi, sio kulima sana alafu kuvuna kidogo. Lakini pia kwa upande wa wafugaji, tafadhalini muondoke katika maeneo ya vijiji. Yale maeneo ya vijiji ni kwa ajili ya kuishi. Mtu unaruhusiwa kuishi, lakini sio kuishi na ng'ombe mle. Mtu anakuja na ng'ombe 20, lakini baadaye unakuta na ng'ombe 300, 400, 500 katika maeneo ya kijiji. Hatutaki kuendekeza migogoro ya wakulima na wafugaji. Kama ni maeneo ya kilimo, yawe maeneo ya kilimo. Maeneo ya wafugaji, yawe maeneo ya wafugaji. Tumeshatenga maeneo na tumefanya doria kuhakikisha kwamba tunatoa wavamizi katika maeneo ya NARCO, lakini katika vitalu vile vya halmashauri. Ndipo ambapo tunataka wafugaji wetu wawepo kule. Lakini wakulima nao wasiende kuvamia katika hivyo vitalu, na kumekuwa na ugomvi mpaka watu wanakatakata ng'ombe, wanasema hapa ni kwa ajili ya kilimo. Hapana, na hatutarudi nyuma kusema vitalu viwe vya kilimo, hapana. Hata kama kuna nini lazima tusimamie. Tunawapenda wakulima, tunawapenda wafugaji, lazima tutengenezeane mazingira. Na msije mkasema mkuu wa wilaya anapendelea watu wafugaji, hapana. Lazima nao wawe na fursa. Na wakulima na wafugaji hao pia tunawaambia kwamba vitalu kama vikishaisha sio lazima Uvinza, wanaweza pia wakatafuta maeneo mengine, maana watu wanakuja kutoka sijui Tabora, Shinyanga, wapi, wanaleta ng'ombe. Hapana, lazima tuende na utaratibu. Tunataka kilimo cha kisasa, lakini pia ufugaji wa kisasa. Hivyo tutasimamia na hatutakuwa na huruma. Hatutakuwa na kusema ngoja kwanza tuvune, ngoja kwanza tuvune. Wanaenda kuvuna huku wanapanda tena. Kwa hiyo kunakuwa na mvurugano. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kupunguza migogoro. Kwa hiyo tunapotenga sehemu ya wakulima, sehemu ya wafugaji, basi tuheshimiane. Tukifanya hivyo tutakwenda vizuri. Lakini pia kwa wale wawekezaji ambao wameingia katika maeneo yetu tunawakaribisha. Tunaendelea kuwaambia kwamba waendelee kushirikiana na wananchi, kuwe na fursa kwa ajira. Mwangalie kwanza mwana Uvinza ndio wa kwanza. Miradi hii ya kimkakati, ujenzi wa reli, barabara, tunatamani tuone na wananchi wetu wa Uvinza wakiwa wamepata nafasi zinapojitokeza. Ndiyo.
Asante sana mheshimiwa, tunakushukuru kwa kushiriki kipindi chetu na kuzungumza na wananchi. Asante sana.
Asante sana watu Joy Radio. Kwa kweli tunawapenda na mara nyingi tunapata taarifa zenu, alafu mmekuwa very friendly, very cooperative. Endeleeni. Ingekuwa ni zawadi za kutoa kwa mkoa huu, kwa kweli Radio Joy ndio mngepata wa kwanza. Hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Ni sauti yake mkuu wa wilaya ya Uvinza Mheshimiwa Dina Mathamani, tukihitimisha naye mazungumzo ambapo hii leo tumeangazia hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika wilaya yake ya Uvinza. Hii ni Good Morning Kigoma na tunapata mapumziko mafupi, baadaye tutarejea.
Tunakusindikiza kwanza hii.